وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Tukiendelea na kukumbushana kuhusiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ambazo tumeghafilika nazo zama zetu hizi sisi Waislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, kile ambacho amekuleteeni Mtume sallallahu alaihi wasallam basi kipokeeni au kichukueni, na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukatazeni basi wachaneni nacho. Sasa ni kitu gani ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuletea tunapaswa sisi kukipokea? Imekuja katika Sunan ya Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, na vile vile katika Sunan ya Imam At-Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala, hadithi ambayo ameipokea sahaba Miqdam, Allah awe radhi naye, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa kama hiyo. Mfano wa kama hiyo aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni sunna zake. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanyia sunna zake kazi, akizipractice kama vile alivyokuwa akipractice Qur'an. Na ilikuwa ikiteremka sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ilivyokuwa zikiteremka aya za Qur'an au ikiteremka Qur'an. Imekuja athar sahih ambaye ameipokea Hasan bin Atiya rahimahumullahu ta'ala ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiteremshiwa sunna na Jibril alayhi salatu wassalam kama vile alivyokuwa akiteremshiwa Qur'an na Jibril alayhi salatu wassalam, na alikuwa akiifanyia practice zile sunna zake kama vile alivyokuwa akipractice Qur'an. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kutokamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kile ambacho ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapaswa kukichukua, na vile vile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye amepatiwa Qur'ani na akapatiwa mfano kama hiyo ambao ni sunna zake, na vile vile kauli ya salaf ya kwamba alikuwa akiifanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi Qur'ani kama vile alivyokuwa akiifanyia nini sunna, au alikuwa akiifanyia sunna kazi kama vile alivyokuwa akiifanyia nini Qur'an kazi. Kwa hivyo hapa inaonesha katika hizi dalili tatu jukumu langu mimi na wewe Muislamu kuzifanyia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi kwa ajili ya kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema ibada yote ile ambayo Muislamu anafanya iwe ni kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kutarajia malipo mema siku ya Kiyama wakati watu watakwenda kuhesabiwa. Sasa insha Allah taala leo hii tutazungumzia moja katika sunna ambayo imesahulika au watu wameghafilika, illa man rahimahullah. Na hii sunna tunaendelea katika sunna zile ambazo zinahusiana na ibada ya swala. Imekuja katika hadith ameipokea Imam Al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Anas ya kwamba anasema qala aqimati salatu faaqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi faqala aqimu sufufakum watarasu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipomaliza kukimiwa Ibada ya swala, yeye alikuwa akiongoza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukimiwa ibada ya swala, alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwageukia watu, bimaana maswahaba maamuma, akiwaambia wanyooshe zile safu zao, watengeneze zile safu zao. Sasa hii ni moja katika sunna ambao watu wameghafilika nao, wameghafilika maamuma na ameghafilika pia maimamu wale ambao wanatuswalisha. Unakuta ni nadra sana kwa yule ambaye anaongoza ibada ya swala kuweza kuwageukia baada ya kukimiwa ibada ya swala, kuwageukia maamuma kwa kuweza kuwarekebisha kuhusiana na ibada ya swala, kunyoosha safu zao. Tunasema hii ni watu wameghafilika maamuma, na vile vile maimam pia vile vile wameghafilika. Kwa hivyo ni jukumu letu kutokamana na hadithi hii ya Anas ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, inapokimiwa ibada ya swala ni muhimu sana watu kuweza kunyorosha zile safu zao, inakuwa ni bega kwa bega na miguu kwa miguu, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Anas bin Malik vile vile anasema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugeuka na kuambia watu wanyooshe safu zao, anasema Anas, sisi tulikuwa tukigeukiana na kuangaliana katika safu zetu, kutengeneza zile safu zetu. Companion yule ambaye ako kando yako, unashikanisha miguu yake na bega yake. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapigi takbiratul ihram, hafungi swala kabla safu hazijanyooka. Lakini zama zetu hizi tumeacha hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam atasimama mbele, yeye atapiga takbiratul ihram, ataanza ibada ya swala na safu hazijanyooka kule nyuma. Na ni wajibu kama alivyoulizwa mwana wa chuoni Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Nitaplay clip yake kidogo. Aliulizwa hii swali kuhusiana na kutengeneza safu na kuanza ibada ya swala, je, ni wajib au ni sunna? Mwanawachuoni alijibu ya kwamba ni faradhi kufanya nini? Kutengeneza safu na imam kupiga takbiratul ihram kabla safu baada ya safu kufanya nini? Kunyooka. Insha Allah taala, wacha ni play hiyo clip yake, kwa sababu sisi hatuzungumzi ila tunachukua vitu kutoka kwa wanawachuoni.
بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز.
فضيلة الشيخ وفقكم الله، تسوية الصفوف أثناء الصلاة هل هي واجبة أم مستحبة؟
واجبة. النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يكبر حتى ينظر إلى الصفوف ويأمرهم بمحاذاة المناكب والأكعب، فإذا استقامت الصفوف كبر عليه الصلاة والسلام. نعم.
Naam, mwanawachuoni ameuliza swali, je, kutengeneza safu ni wajib au ni sunna? Akasema ni wajib. Alafu akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hapigi takbiratul ihram kabla safu hazijanyooka. Kwa hivyo tuangalie hii sunna, na kuna fadhila kubwa sana, kuna fadhila kubwa sana wakati mtu anatengeneza zile gap zake. Imekuja katika hadith pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mtu anashikanisha ile gap yake atapata ujira siku ya Kiyama na vile vile atajengewa nyumba peponi. Kwa hivyo tunaangalia ikiwa mtu ataacha zile sunna za kushikanisha miguu, kuna zile ujira ambao anakosa na kujengewa nyumba katika janna. Pia vile vile mtu hizi fadhila zinampita. Tumesema hii yote tuna kumbushana kwa ajili ya kutaka zile radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia moja katika sunna zingine ambazo zimesahaulika. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.